Klabu ya Simba leo imeweza kucheza mchezo wa FA ambao umetamatika muda si mrefu na klabu hiyo kuweza kushinda na kufuzu hatua inayofuata mara baada ya kuifunga timu ya Tembo Warriors goli 4-0 kwenye uwanja wa Chamazi. Mechi hiyo tunakumbuka ilianza mnamo majira ya saa 1 usiku na kuweza kutamatika muda si mrefu. Sasa kitu ambacho kinaendelea kuzungumzwa ndani ya kikosi cha Simba ni kwa namna viungo ambao wapo wanavyotengeneza nafasi. Inaonekana kuna tatizo kwenye upande wa kutengeneza nafasi. Imefikia stage hadi mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanamtaka Clatous Chota Chama aweze kurudishwa kwenye kikosi, kwa sababu kwa wachezaji ambao wapo wanacheza nafasi yake inaonekana ni wachezaji ambao wanacheza sana kibinafsi. Tukimzungumzia mchezaji kama Jose Luis Miquissone, anataka kuridhisha mashabiki wa Simba kwamba yeye ni mchezaji bora, na tunaangalia kuna muda kwenye sehemu ya kutoa pasi anaamua yeye kupiga. Na tukiangalia pia kwa upande wa Saido Ntibazonkiza, na yeye pia tokea amechukua kiatu cha ufungaji bora, na yeye imekuwa kama vile ni matatizo kwa upande wake, kwa sababu amekuwa sio mtu ambaye anataka sana kutoa pasi. Lakini kwenye mchezo angalau kwenye kipindi cha pili nadhani kocha aliweza kumwambia kwamba aweze kutengeneza nafasi, na akaweza kweli kutengeneza nafasi mbili ambazo ziliweza kusaidia timu hii kuweza kupata magoli. Lakini watu wameanza kuwa na wasiwasi kwamba kwa namna hii viungo ambao wanategemea kutengeneza nafasi kwa washambuliaji kwa namna wanavyocheza ni matatizo matupu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanatakiwa waangalie viungo waweze kubadilika na kuhakikisha wanawatengenezea mashambuliaji nafasi za kufunga. Inawezekana tukaona washambuliaji kwamba sio wazuri, lakini ni kutokana na nafasi ambazo wanatengenezewa na viungo wao ambao wapo ndani ya kikosi hicho. Labda hatujui kocha Benchika kitu gani ambacho atakifanya kwenye kikosi chake kuhakikisha ana timu yake inakuwa inatengeneza nafasi nyingi za kufunga, kwa sababu kwa timu namna inavyocheza inasikitisha kwamba kama kweli klabu ya Simba kwa malengo yao ambayo wamejiwekea kufika nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, kuna kitu ambacho kinafikirisha sana. Sasa upande mwingine ni kwa namna ambayo malengo yao kuchukua ligi kuu inafikirisha. Kwa hiyo kuna umuhimu kweli kikosi cha Simba kuweza kumsamehe, waweze kumaliza tofauti zao na Clatous Chota Chama aweze kurudi kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu pengo lake lipo kabisa, linaonekana kwamba Simba hawana mchezaji aina ya Chama kwenye kutengeneza nafasi za mwisho. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wa Sport Arena ni kuendelea kufuatilia ukurasa wetu wa YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sisi Sport Arena tutakuwa wa kwanza kuweza kukuhabarisha habari za kimichezo. Pia mfuatiliaji wa Sport Arena usiache kuweka notification on. Notification on itatusaidia sisi au itakusaidia wewe mfuatiliaji wetu kuweza kuwa wa kwanza kupata habari punde tutakapokuwa tumezichapisha kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ule mgogoro ambao unaendelea kati ya Chama na klabu ya Simba unapaswa kumalizwa kwa namna kiukweli tulivyotazama timu yao kwamba inakosa kiungo mnyumbulifu ambaye ataweza kupunguza wachezaji angalau kidogo, kwamba inaonekana wakina Laza Kichasambi, lakini hatujui kama kocha Benchika ataweza kuamini na kuweza kuwapa nafasi ambayo itaweza kusaidia timu hiyo kutokana na uhitaji wa timu ya Simba kwa hivi sasa wana pressure kubwa. Kwa kikubwa tu mfuatiliaji wetu ni kuendelea kusubscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment.